Mito ya Baraka Church. Tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 0266 57 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti tutakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 001010000128. Kwa mnaotumia Euro currency, EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki BOA France Afri FRPP. Account number 010055800009. IBAN number ni FR76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 001150000004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.
Bwana asifiwe. Nikupongeze wewe uliyefika kwenye ibada ya kwamba haumo katika kutimiza unabii wa mambo ya siku za mwisho, nyakati za hatari. Bwana asifiwe kanisa. Tumeendelea Kuangalia baadhi ya mambo yatakayotokea katika siku za mwisho, ikiwemo siku ya Bwana. Siku ya Bwana, manabii wakubwa kwa wadogo katika Biblia, Mungu aliwafunulia jinsi ambavyo sio siku ya watu kuifurahia, maana ni siku ya giza, siku ya hasira za Mungu, siku ya vilio, siku ya maombolezo. Bwana asifiwe kanisa. Hiyo siku inaanzia mara baada ya unyakuo. Kwa hiyo tuangalie dalili ambazo zilitabiriwa kuonyesha siku za unyakuo zinavyokuwa, na tuone jinsi ambavyo kweli siku ya unyakuo i karibu sana, na ndio maana imetupasa kukesha, imepasa kukaa kwa tahadhari. Yako mambo mbalimbali ambayo yanatupa msukumo, ambao kila nikiangalia kina Paulo, kina Petro, kina Yakobo walipokuwa naona hayo, wao walisukuma na yepi ambayo kwa kipindi kile alikuwa ametimia, kama ambavyo sisi tunayaona yale ambayo Yesu alitabiri kuhusu kuja kulinyakua kanisa lake kulivyotabiriwa. Bwana asifiwe kanisa. Na kwa sababu hiyo nikuombe, nikuase wewe, ukiyajua hayo, ni wakati wa kukesha na kuomba, ni wakati wa kumngojea Bwana wakati wowote. Fanya yote weza kuyafanya, lakini akilini ujue wakati wowote Yesu anakuja. Tunaona vile ambavyo Yesu alitabiri kuhusu kuja kulinyakua kanisa kwa kuangalia habari za kuinuliwa kwa taifa la Israeli. Tunaona habari hizo katika kitabu cha Luka 21 sura 29 mpaka 31. Tunazungumzia habari za unyakuo ikiwa ni mojawapo ya mambo yatakayotokea siku za mwisho. Siku za mwisho ikiwemo na unyakuo, ikiwemo na kipindi cha dhiki kuu, ikiwemo na kipindi cha utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Tuone vile ambavyo kuanzishwa kwa taifa la Israeli kuliotabiriwa Yesu Kristo kutuamshe, kutuweke katika hali ya utayari wakati wowote ule Yesu kuja kutuchukua. Soma pale.
Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Baba yetu Mungu uliye mbinguni, tuko mbele zako siku nyingine kwa neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili na wote wanaofuatilia. Fungua mioyo yetu na ufahamu, tuyaone yote ambayo ni dalili zilizotabiriwa juu ya ujio wa Yesu Kristo na juu ya siku za mwisho na siku yako Bwana, tuweze kukaa katika mkao ujapo, tuwe tayari kwa unyakuo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Bwana asifiwe. Huu ulikuwa ni unabii wa Yesu Kristo juu ya siku za mwisho, siku ambazo ufalme wa Mungu utakaodhihirishwa na Yesu Kristo kuja kunyakua kanisa utakapokuwa umejitokeza. Na hili tunaona Mwaka 1948 ndio kwa mara ya kwanza tangu taifa la Israeli walipokuwa wametawanywa duniani kote, kwa kadri ilivyokuwa pia imetabiriwa na Yesu Kristo mwaka wa 70 AD, pale ambapo Yerusalemu ilikuwa imeshambuliwa, wakatawanyika duniani kote, wakawa hawana taifa. Lakini leo hii tuna taifa la Israeli ambayo lilianzishwa kama taifa mwaka 1948, na mtini ndio ambao unaiwakilisha taifa la Israeli. Kwa hiyo mimi na wewe leo hii tunapoona kutambua huyu Yesu alivyokuwa anasema miaka mingi kabla hata hawa na Israeli kutawanywa, kabla ya lile hekalu waliokuwa, maana kusoma Luka 21 kuanzia mstari wa 5, taona jinsi ambavyo ile hekalu ilikuwa ikipendeza. Wakawa wanajiuliza, lakini akaambiwa hatasaliwa jiwe juu ya jiwe. Hata hayo yote tunaona iliyotimia. Soma pale.
Luka 21 mstari wa 5.
Ndiyo.
Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayoyatazama, siku zinakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakauliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutimia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakayojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Amen. Tunaona Yesu akieleza waziwazi dalili na ishara ya mambo ambayo watazamie kuyaona, likiwemo na mji wa Yerusalemu kuweza kuzungukwa na majeshi, ndipo wajue kwamba uharibifu wake umekaribia. Uharibifu wa jiji la Yerusalemu ndipo umekaribia. Na ndio maana tunaona kweli mwaka 70 AD Jerusalemu ikavamiwa na Warumi, ikaangamizwa, wakatawanywa kote kote duniani wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Soma mstari wa 24. Soma mstari wa 24.
Mstari wa 24, neno la Bwana linasema, Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Bwana asifiwe kanisa. Huo nabii wa Yesu Kristo ulitabia juu ya Yerusalemu kuangamizwa na watu kutekwa nyara na kuchukuliwa matekwa mataifa yote 70 AD. 70 AD ndipo jiji la Yerusalemu likawa sasa limekanyagwa na watu wa mataifa. Zingatia hayo kwa sababu yanakusaidia kujua kwa nini usiwe mtu wa kutimiza unabii kwamba siku za mwisho uelewe kwamba ni nyakati za hatari, maana watu watajitenga na imani, maana watu watajipenda sana kuliko kumpenda Mungu. Tunaona vile ambavyo mwaka 70 ndipo watu wa mataifa waliingia, lakini watu wa mataifa waliondoa miguu yao kwa mara ya mwisho mwaka 1967, ndipo taifa la Israeli wakauteka mji wa Yerusalemu. Hata sasa tunaona vile ambavyo Yerusalemu inakaliwa na Wanaisraeli wakiutawala sasa. Watu wa mataifa waliondoa utawala wao mwaka 1967, lakini walipoanzishwa kama taifa ni mwaka 1948, kutimiza ule unabii kwamba mtini utakapochipua na miti mingine. Miti mingine ni mataifa mengine yaliyokuwa chini ya ukoloni, hasa mataifa ya Afrika, ambayo baada ya Israeli mwaka 1948 miaka ya 60 ikiwemo na nchi yetu na mataifa mbalimbali yakapata uhuru wake. Kwa hiyo tunaona vile ambavyo kwanza uanzishaji wa taifa la Israeli mwaka 1948 kama ilivyotabiriwa Yesu Kristo unatuonyesha vile ambavyo siku aliyotabiri Yesu Kristo zimekaribia. Na inaposema na miti mingine, tunaona vile ambavyo mataifa mbalimbali ya Afrika yalianza kupata uhuru wao kutoka makoloni wao kuanzia miaka 60. Tunaona hiyo ni dalili nyingine. Lakini pia Mito ya Baraka Church tuna ushuhuda, tunaushuhudia every Sunday. Wana wa Israeli kwanza kurudishwa kutoka mataifa mbalimbali, kurudi kwa Wanaisraeli katika nchi yao. Sisi hatukujua, Mito ya Baraka hatukujua, lakini walikuja watu wa ICEJ kutoka Jerusalem, International Christian Embassy for Jerusalem, ndio watatueleza kwamba sasa ni kipindi cha Wayahudi waliotawanywa duniani kote kurudi. Hicho ndio chombo kinachosimamia kuwarejesha wana wa Israeli wanaporudi kutoka mataifa mbalimbali. Na ndio akatueleza vile ambavyo sisi watu wa mataifa tunawiwa, tunadaiwa, imetupasa kuwa sehemu ya kuwarejesha, kwa sababu wokovu wetu watoka kwao. Kwa sababu wana wa Israeli walipokataa wokovu, ndipo wokovu kaja kwetu. Tukaanzisha sadaka ya Israeli. Shangilia kwa makofi. Usitoe sadaka bila kuoanisha na kukumbusha ni wakati gani na ukae namna gani. Ukatoa sadaka ya kurejesha Israeli, halafu kaamua kuja kwenye ibada unavyotaka. Bwana asifiwe. Mtumwa yule ambaye anajua kuyatenda mapenzi ya Mungu asijiandae na kayaacha, huyo mtumwa atapigwa sana. Kwa hiyo tuliona kwamba yako mapigo Mungu anayotamka kwa watu ambao wanajua mapenzi ya Mungu, kwamba wakati hata siku ya Pentecost walikuwa wameambiwa wangojee ile ahadi walioambiwa na Bwana pale Yerusalemu, lakini katika 500 waliokuwa wameagizwa waingojee, watu 380 waliondoka, wakabaki 120. Ndio hata siku ya Pentecost hao walipokea hiyo ahadi ya Mungu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Wakati tunaendelea kutoa sadaka ya Israeli, tuone vile ambavyo ni dalili ya kuona kwamba wakati wa Yesu kurudi, wakati wa Yesu kuja kulichukua kanisa, maana ndio hatua ya kwanza. Alichukua kanisa, halafu siku ya Bwana kutisha ije. Tunaona hayo jinsi ambavyo Ezekiel alitabiri, kama ulivyosoma Ezekiel 36:24 na 25, kurudi kwa wana wa Israeli ambao mpaka sasa habari za wokovu na uzungumza ni sehemu ndogo sana ya Wayahudi wanaopokea. Ni sehemu ndogo sana ya Wayahudi wanajua kwamba Yesu ni Masia. Walio wengi bado wanamngojea Masia. Ndipo Nabii Ezekiel alipotoa unabii wa mambo kuangalia hayo, Ezekiel 36:24.
Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Bwana asifiwe kanisa. Huo ndio unabii ambao unaona unatimizwa sasa. Hata ukisoma Isaya 14, Nabii Isaya alionyesha vile ambavyo watarejeshwa. Isaya 14. Na ndio maana kama anarejeshwa ni kipindi ya kuonyesha kwamba siku ya Bwana inakaribia.
Maana
Isaya
14 mstari wa kwanza.
kwa kwanza na pili.
Maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Na hao mataifa watawatwaa na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli watawamiliki na kuwafanya watumishi na wajakazi katika nchi ya Bwana. Nao watawachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafunga wao, nao watawamiliki watu wale waliowaonea.
Bwana asifiwe. Tunaona nabii Isaya alivyotabiri huruma za Mungu juu ya wana wa Israeli, pamoja na hasira zake, pamoja na chuki, lakini bado atahurumia, bado atawarejesha. Na kuwarejesha kwake kwa wana Israeli ni tayari kuliandaa taifa la Israeli kumpokea Bwana Yesu atakapokuja kutawala miaka 1000. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo hii ya maandalizi ya kuja niko mbele zaidi kuliko ya kuja kulinyakua kanisa. Tunaona vile ambavyo Paulo akiwaandikia Wathesalonike mlango wa 4 mstari wa 17, tunauona unyakuo unaothibitisha maneno ya Yesu Kristo aliyokuwa anaambia wanafunzi wasifadhaike mioyoni mwao. Nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi, anaenda kuandalia makao. Tunaona Thesalonike wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 16 17.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Bwana asifiwe. Tunaona Paulo aliyekuwa ametabiri siku ya Bwana itakayokuja kama mwizi ajavyo usiku, pasipo kutarajia, pasipo kutegemea. Ndiyo huyo huyo aliyeiona hata siku ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa, tukinyakuliwa kama kanisa, kitakachofuata ni kipindi kigumu cha dhiki kuu ambacho kimeelezwa vizuri sana, mapigo na mateso Na hukumu ya Mungu itakavyokuwa katika kitabu cha Ufunuo tangu mlango wa 6 mpaka 19, milango yote ile inaelezea. Unaposikia habari za mihuri 7, yote hayo ni mateso na dhiki na shida zitakazotokea. Unaposikia baragumu 7, vitasa 7, ni kipindi ambacho sisi kama kanisa tutakuwa hatupo, tumeondoka. Sasa wakati huo huyo mpinga Kristo yeye atakuwa sasa ameshapewa nafasi, ameshafunuliwa, ndiye sasa ambaye na majeshi yake ataleta mateso juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo tusione kurudi kwa Wanaisraeli kama kitu cha kawaida, ni maandalizi ya Wayahudi wote Yesu ajapo Yerusalemu kuja kutawala miaka 1000 wawe wamerudi. Lakini kunyakuliwa kwa kanisa miaka 7 ambayo ndio itakuwa na Bwana Yesu Kristo kule mbinguni, itakuwa hapa chini miaka 3.5 kama ya amani amani, kama unavyoona katika Ufunuo mlango wa 6, tukimuona yule farasi wa kwanza katika muhuri wa kwanza anaojifanya kama Yesu, lakini kumbe ndio kipindi ambacho Paulo anasema wasemapo kuna amani, ndipo uharibifu unapowajia kwa haraka. Ufunuo mlango wa 6. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nataka uone vile ambavyo sio wakati wa kulala, sio wakati wa kupuuza ibada, sio wakati wa kuendelea na shughuli zako. Yesu alishaonyesha dalili za mambo mbalimbali ambayo yatatokea atakapokuwa mwana wa Adam amekuja. Bwana asifiwe kanisa. Tusome hiyo Ufunuo
Ufunuo sura 6 mstari wa kwanza.
mlango wa 6.
Kisha nikaona hapo mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, "Njoo." Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda.
Hiyo ya farasi mweupe ndio kipindi ambacho ukisoma Paulo akizungumzia Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 3 na wa 4, kana kwamba ni amani amani, pani kwa kama Yesu Kristo, lakini sio Yesu Kristo. Maana wakati huo ni kipindi cha mpinga Kristo anayekuja kwa njia mbalimbali akileta udanganyifu kama analeta amani kwa wana Israeli ili wapate wamsikie wamkubali, hatimaye aje wageuke. Bwana asifiwe kanisa. Huyo farasi atawapumbaza kana kwamba kipindi cha amani, lakini hakuna amani.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafula, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba.
Bwana asifiwe. Ukiangalia sasa farasi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, Bwana asifiwe, watakapokuwa wanafunguliwa tunaona mateso makubwa. Tusomee ule Ufunuo 4:6, farasi mwekundu yule. Kutakuwa na hali ngumu sana, usicheze cheze hiyo hali, isikupate hiyo hali, iogope. Umeokolewa upate kuokoka hali hiyo ya vita. Wakati hayo yanatokea, sisi tutakuwa tumenyakuliwa.
Ufunuo 4 mstari wa 6.
6:4.
6 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
Amen. Bwana asifiwe. Kitakuwa ni kipindi cha amani kutoweka, kitakuwa ni kipindi cha vita, kitakuwa ni kipindi cha upanga. Hivyo Usifanye mzaha na wokovu ambao Yesu alikupatia na bado anakupenda, na tayari ameonyesha dalili ambazo zinatokea kabla yeye hajaja kuchukua, na dalili hizo ndio ambazo nataka kuiona kwamba ndio hizo zimekaribia. Tukija kukuacha ukakumbana na kipindi cha siku ya Bwana. Siku ya Bwana ndio inaanzia wakati wa dhiki kuu, kuanzia kipindi ambacho huyo farasi mwekundu anaanza. Bwana asifiwe.
Mito ya Baraka Church tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, Mama Askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu. Mito ya Baraka Church, ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 02 66 57 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 00101000 1258. Kwa mnaotumia Euro currency, EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki, BOA, France, Afri, FRPP. Account number 010055800009. IBAN number ni FR76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 001150000004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.